Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kuletea mambo ya kimichezo ambayo yanajiri mpaka sasa hivi katika uga wa kimichezo, ambapo inafahamika kabisa ni ratiba fupi ya kalenda ya FIFA ambayo ipo kwa sasa hivi. Ndio maana labda pengine tumekuwa ligi imesimamishwa kuweza kupisha kalenda ya FIFA, ambapo inafahamika wachezaji baadhi wameenda kuzitumikia timu zao za taifa, lakini pia wengine wakipewa mapumziko mafupi. Sasa hivi karibuni rais wa klabu ya Young Africans amesikika akisema kwamba katika dirisha dogo la usajili wataweza kukaa na benchi la ufundi kuweza kuangalia uwezekano wa kuweza kufanya maingizo mapya kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na hapa nipo na mchambuzi wangu Benedict Misana ambaye tunaenda kuangazia masuala kadhaa ambayo yanajiri hususan katika eneo la usajili au kuboresha kikosi kwa upande wa Young Africans. Mimi natumaini uko vizuri na upo tayari kwa ajili ya kuweza kuwapokea nyota wapya katika ligi yetu ya NBC Premier League, ikiwa ni siku chache zimesalia.
Tunasubiri vyuma vishuke.
Zimebaki siku chache zimesalia kuweza kuona baadhi ya timu zinafanya maboresho ili kuweza kuimarisha vikosi vyao.
Ya, ni kweli.
Okay.
Nasema vyuma, yasema Masaubwile, kuna msemo alinikadirisha. Asema unaweza ukapokea vyuma chakavu.
Na yote hayo utajua baada ya kuleta hivyo vyuma vyenyewe kwamba umeleta chuma chakavu au umeleta chuma kweli kweli.
Ukapokea vyuma vyuma vyenyewe vikishuka, sio chuma chakavu, unaambiwa unaita chombo cha kubebea maji au chombo cha yaani ni vyote kivyote vile. Sasa sisi tunasubiri chuma kinachokuja ni chuma kweli, chuma tunasema chuma imara au chuma chakavu.
Okay. Yeah, hivi karibuni tumesikia kauli ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza kwamba wamekaa na watazidi kukaa na benchi lao la ufundi chini ya kocha Miguel Gamondi kuweza kuangalia maeneo ambayo yanaweza kufanyiwa kuboreshwa zaidi kuelekea kuimarisha kikosi chao cha Young Africans.
Maboresho ndio.
Then mimi nataka nikuulize swali moja na tuweze kutazama kiundani zaidi katika kikosi cha Young Africans ambacho kimeweza kufunga magoli mengi zaidi, niseme hivyo, lakini pia na kuweza kutoa vichapo vikubwa zaidi vya magoli mengi kwa baadhi ya klabu.
Yeah. Kwa sababu tunazungumza zaidi ya magoli 25, 24 saizi.
21 hivi, 24 wameweza kufunga kama tujakosea, 20 kwenye interval ya 21, 22, 23 tayari.
Yeah. Weka tukadirie kuanzia 25 kwa sababu magoli yanaendelea kufungwa, sio yanaendelea kufungwa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo
Miongoni mwa maeneo ambayo unaona kabisa hapa Young Africans wanaweza kufanyiwa maboresho beni kuelekea dirisha dogo kuweza kuimarisha kikosi chao katika mashindano tofauti tofauti, na ikumbukwe Novemba hii wana mchezo dhidi ya
RS Berkane na yes, kuna Al Ahly, kuna RS Berkane.
Al Ahly wanacheza nao.
Hizo kifupi michezo yote ya nanili.
RS Berkane no, hawapo kwenye kundi moja, wapo na Belouizdad, CR Belouizdad.
Yes, na nani Belouizdad. Yeah, CR Belouizdad.
Yeah, ni maeneo gani ambayo yanatazamiwa kuangaliwa zaidi kuanzia kwenye squad yote ya Young Africans kuweza kufanyiwa maboresho kwa jinsi unavyokiona kikosi cha Young Africans kufuatia kauli ya rais wa klabu ile?
Kwa upande wa Young Africans nadhani maeneo makubwa ya kufanyia maboresho ni eneo lao la ufungaji. Eneo lao la ufungaji halina mtu yule ambaye ni pasee kwamba akisimama anaweza akafanya maamuzi pasipo kumtegemea, pengine labda nanili watu wachezaji ambao wanatoka kwenye viungo vya kushambulia, mfano Aziz Ki, Pacome, labda Max Nzengeli, sio hawa watu ambao wanatoka kwenye eneo lile pale. Asimame yeye kama yeye, ni mfano mzuri, labda nitolee tu mfano mzuri japokuwa sitaki aje mtu kama yule Fiston Mayele alivyokuwa msimu uliopita, kwamba anaweza akabaki yeye kama striker na akafanya maamuzi ambayo itaipa faida timu. Sio asimame striker ambaye bado anakwenda kuwa msaada, kuwa tegemezi. Yaani ni striker lakini bado anahitaji utegemezi asilimia 80 au asilimia 70 kutoka kwa viungo wa nyuma wanaomtoka nyuma, wakati hawa wenyewe watakao wapishi wa kumtengenezea ama kumpikia pasi za magoli yeye awe final third kwenye nini? Tuseme awe final clean sheet, tuseme clinical, tuseme hivyo kwamba yeye awe ndo mfungaji wa mwisho, maliziaji wa mwisho, kwamba imetokea nafasi yeye ndo ahusike kwenye kufunga. Kama pengine haitohitaji kufunga yeye, basi atoe assist. Wakimpata striker wa namna ile pale Young Africans, nadhani maeneo makubwa yanahitaji kufanyia maboresho kwa kiasi kubwa, na pengine bila kupepesa macho ni hapo, na hiyo imepelekea mpaka kuhusishwa na mtu kama Ranga Chivaviro.
Ambaye hivi karibuni rais wa Yanga ameonekana akipiga picha na mmiliki wa Kaizer Chiefs yule bwana Kaizer Motaung ambaye yeye ndo anamiliki Kaizer Chiefs, kwamba pengine kuna mazungumzo ya hapa katikati kumfanikisha Langa Chivaviro kuja kutoa kwa wananchi. Unajua Langa Chivaviro alihitajika hata msimu uliopita kujiunga na Yanga, lakini nadhani muscles ya kifedha ile ikawa ni ndogo kwa upande wa Young Africans, baada yake wakaja akamchukua Makudus Kudubela.
Okay. Beni, mimi nataka nikuulize swali moja kwamba klabu ambayo ina uwezo wa kuscore magoli kuanzia mawili plus katika mechi moja ina haja ya kuingia sokoni na kumtafuta mshambuliaji au striker pasei, ili hali wana wachezaji ambao wapo katika eneo lile kama Hafiz Konkoni, Kennedy Musonda, lakini pia na Clement Mzize?
Mimi nadhani moja kati ya makocha ambao hawalali sana ni Gamondi, kwa sababu yani yeye akimaliza mechi anawaza ni nani mechi ijayo atakuwa bora kwa kwenda kunipa magoli. Sio kwamba akimaliza mechi anaenda kutengeneza kitu kipya kwa striker, anaenda kutengeneza kitu kipya kwa viungo washambuliaji. Young Africans wamekuwa ni timu ambayo inafunga magoli mengi, ni kwa sababu magoli yale hayafungwi na mtu ambaye anasimama eneo la mwisho, yanafungwa na mtu yeyote ambaye anapata nafasi. Ndio maana unaweza kumuona Aziz Ki yuko kwenye mbio za yuko kwenye ile jedwali la top scorer, yumo akiwa na goli zake sasa hivi goli 6, goli 7 sasa hivi ambazo anazo.
Saba sasa hivi.
Utamuona Max Nzengeli yuko pale, utamuona Pacome Zouzoua yuko pale, utamuona pengine Clement Mzize yuko pale kwenye wale ambao wanaongoza kuwa na magoli mengi ndani ya kikosi cha Yanga. Ni kwa nini? Kwa sababu ukiwatazama wachezaji striker pase ambaye tunaweza kusema ndo alistahili kuwa na takwimu zile ni Clement Mzize ambaye hiyo nafasi bado kwake hajaitendea haki. Lakini kwa mujibu wa swali lao kwamba Young Africans timu ina magoli mengi, ni kwa sababu ya magoli yale yanafungwa na watu ambao wanapata nafasi. Umeona? Lakini wanafungwa na watu ambao wanastahili kufanya ile kazi 100%. Ndio sababu unaona mechi za kuna mechi nadhani mbili, mechi ya Namungo, mechi ya kwani mechi dhidi ya Azam.
Okay.
Young Africans ukiwatazama kiufundi, kuna mwanzo alianza kustruggle kwa sababu mwalimu alijaribu kuwasimamisha mastrika pase waende wakampe nini, wakampe magoli, lakini utazama kipindi cha pili Jomopo Chikaji imebadilika. Ilikuja imebadilika kwa sababu aliona kwa aina ya washambuliaji ambao niko nao siwezi kupata magoli, yani siwezi kupata alama tatu, pengine hata na magoli mengi. Sasa kitu gani kifanyike? Wewe Aziz Ki ukipata nafasi funga, Pacome ukipata nafasi funga, Clement Mzize ukipata nafasi funga, Kennedy Musonda ukipata nafasi funga. Yani mtu yote ukipata nafasi funga, haijalishi huko kwenye position gani, kwa sababu wale watu ambao tumeshawapa lile jukumu la kwenda kulitendea haki eneo la kufunga hawajafanya kile ambacho kinachotaka. Kwa hiyo Yanga kusema kuhusishwa na baadhi ya wachezaji na mabadiliko kwenye kikosi chao, na eneo ambalo mimi nadhani kwa kiasi kubwa itafanyiwa mabadiliko ni eneo la kufunga, eneo la ushambuliaji ambalo bado ni changamoto kwa walioko pale, wameshindwa kudeliver kile ambacho mwalimu anategemea. Letwa Physical Con bado Kennedy Musonda na yeye ndio ana in and out, ametoka kuonekana kwenye mechi ya dabi, lakini hatujui consistency yake itakuwaje kwenye mechi ambazo zinabakia.
Kennedy Musonda
Clement Mzize yule uwezo ukampa mzigo wa kuibeba timu kwa 100%. Yule bado kuna vitu vipya kwa watu ambao wanamtazama kiufundi, unamuona ni mchezaji ambaye anaenda na komaa kidogo kidogo. Kwa hiyo anahitaji wachezaji ambao wameshakomaa kwenye michuano tofauti tofauti na anaendelea kujifunza pale pale. Ndio maana sishangai sana kumuona Gamondi, kuna wakati anampa nafasi ya kuanza, kuna wakati anampa nafasi ya kutokea benchi, kwa sababu kuna kitu kipya anatengenezewa. Crispin Ngushi ni mchezaji nadhani alionekana mechi moja dhidi ya Kaizer Chiefs ile ya wananchi, ya alionekana kama amerudi kwenye kiwango chake ambacho alisajiliwa akiwa Mbeya Kwanza kumleta Young Africans, lakini bado kufika pale issue ya nadhani issue ya injury zimemsababisha asionekane kwa kiasi kile.
ya Mwananchi alionekana akicheza, mpaka sasa hivi hatujamuona tena.
Sio kwamba mchezaji mbaya, lakini pengine vitu vile ninavyoviona kwake vinamsibu pressure ya timu aliyopo kumhitaji afanye makubwa wakati ambao yeye anajitafuta kwenda kufanya makubwa au ameshindwa. Sasa mbinu za walimu kwa nyakati tofauti zimefanyaje? Zimeshindwa kumuingia.
Okay.
kiufundi.
Sawa, hebu tutazame eneo la kiungo la Young Africans, eneo la katikati ambapo wengi wanasema kwamba ndio muhimili wa timu. Kiungo mkabaji lakini pia na kiungo mchezeshaji. Katika eneo lile unaona kuna haja ya Young Africans kuweza kufanya maboresho zaidi kwa kuongeza mtu mwingine ambaye ataenda kusaidizana na Khalid Aucho, Mudathir Yahya ambaye amekuwa kimuufu anacheza katikati lakini muda mwingine anacheza namba 10.
Mi kwa Yanga mimi sidhani kwenye ile eneo, kikubwa ni kuwapa imani waliopo wote, kwa sababu ukitaja eneo la katikati Young Africans wana mtu kama Gift Fred ambaye anaweza akacheza kama defender wa mwisho au akacheza kama defender wa katikati au defender wa pili kutoka mwisho. Umeona, maana yake anaweza akasimama eneo la katikati akakaba.
Lakini bado Gift ameonekana ni kama bado hajaeleweka,
Ni hajaonekana kwa sababu amekuta eneo lile kuna combination moja hatari sana. Yaani amekuta kuna combination ambayo kuibomoa inakuhitaji wewe mchezaji binafsi kwanza ufanye kazi ya ziada kumwaminisha mwalimu, kwa sababu huwezi ukaniambia Gift Fred umekuja umekuta kuna combination ile ile combination inachukuliwa inapelekwa timu ya taifa. Umkute mtu kama Kibwana Shomari, umkute eneo hapo ni eneo la kulia, umkute eneo la kushoto umkute Joyce Lomalisa, umeona, umkute eneo la katikati Ibrahim Abdullah Bacca, umkute Bakari Nondo Mwamnyeto, umeona. Hawa wote hao wanakutajia hawa washafanya makubwa na Young Africans. Sasa kitu gani ambacho wewe kama mchezaji wa ziada unakwenda kukiongeza wakati ile cream inayochukuliwa, yaani ile cream inachukuliwa inapelekwa timu ya taifa, yaani ile line up yote, ile line ya nyuma. Alafu tukirudi eneo la katikati kuna Khalid Aucho. Huyo huyo Khalid Aucho ambaye anacheza namba 6.
ambaye anacheza namba 6
Huyo hapo hapo eneo la katikati kuna Mudathir Yahya. Huyo huyo anachukuliwa cream, yaani anaunganisha na cream ya nyuma anapelekwa timu ya taifa. Sasa wewe una kitu gani cha yaani wewe hata kama mchezaji uko kwenye top performance, una kitu gani cha kwenda kumshawishi mwalimu? Kama bahati mbaya kukuta mwalimu amekuta hiyo combination ipo na yeye falsafa yake ni ile ile. Una kiufupi, hata kama mchezaji mzuri kuna vitu vya ziada, yaani kuna nguvu ya ziada tena kwa asilimia zaidi ya 100 unatakiwa uitumie kwenda kufanyaje kumshawishi. Kwa hiyo Gift hajafeli. Kwa nini hajafeli? Kwa sababu
amekutana na watu wakiwa katika nyakati nzuri.
watu wakati nzuri na hao walipo watu walipo kwenye nyakati nzuri ndo hao hao wanatumika kwenye hadi timu ya taifa, maana yake wanaaminika 100%.
Okay.
Hao watu ndo wamekwenda kuipeleka Taifa Stars AFCON ya mwaka 2023. Si umeona? Kwa hiyo unaona kwa mizania haraka haraka Gift Fred maybe kwa uchezaji wake nimemtazama zaidi ya mechi mbili hajafeli, ila ameshindwa kuibomoa ngoma ambayo tayari imeshajengwa na mabadiliko yake ni makubwa. Yani hahitaji nanili haraka, kwa sababu hata watu walioko pale wenyewe tu wanapigana benchi. Si umeona? Kwa sababu usipomuona Abdullah Bacca utamuona Jobu, usipomuona Jobu na Abdullah utamuona Jobu na Mwamnyeto, utamuona Mwamnyeto na kwa hiyo ile kubadilishana kuna nani. Eneo la katikati ni kuna watu wengi.
Na nichagize hapo kidogo. Kumekuwa na mijadala mingi kidogo kuhusiana na eneo la katikati la Young Africans, licha kuwa bora kwamba endapo Khalid Aucho hayupo katika form au endapo Khalid Aucho hajaanza au yupo labda klabu ya Young Africans imekuwa ikistruggle katika kutafuta mtu wa kuituliza timu.
Hajaanza ya. Au tuseme ana dharura yoyote ile.
Hilo lina ukweli wote Beni, na pengine kuna namna ambayo inaweza kufanyika kumleta mtu ambaye atakuwa backup ya Khalid Aucho.
Mi bado mi binafsi Yanga hahitaji kuwa na kiungo mkabaji. Labda aje kiungo mshambuliaji ambaye atakuja kusaidizana na Pacome au Aziz Ki, lakini eneo la kushambulia la kujilinda la Young Africans sina shida nao kwa sababu nje kuna Jonas Mkude, kuna Salmo Bakari Shoboy, kuna Gift Fred ambaye leo anaweza akacheza, kuna Khalid Aucho. Hao watu wanne, kuna Zawadi Mauya tusimtoe.
Okay.
Hao watu wanne wana uwezo wa kucheza ile, hao watu wote watano wana uwezo wa kucheza nafasi hiyo, nafasi moja. Kwa hiyo kuonekana mara nyingi sana kwa Khalid Aucho ni kwa sababu ndo hana fit kwenye falsafa ya nini ya mwalimu aliyepo kwa sasa hivi. Kwa haraka haraka, kwa sababu mwalimu akisema ngoja niangalie kwa watu wangu nilionao benchi, anamkuta Khalid Aucho ndo anafaa, lakini hao waliopo wakiingia wanafanya kazi. Kuna mechi juzi kati hapa alianza Zawadi Mauya, simeona, nadhani kwa ni mechi kati ya JKT Tanzania kama sikosei, na JKT Tanzania Na Young Africans. Umeona? Alianza Zawadi Mauya, lakini alifanya kazi yake inavyowezekana.
Labda watu wanaweza kusema kwa sababu ni mechi ndogo nini zile kashikashi ndio maana.
Mechi ya ligi sio mechi ndogo, kwa sababu unakwenda kubatwa na watu ambao wametoka daraja la kwanza wamepanda ligi kuu, maana yake uwezo wao ni mkubwa. Hata aina wachezaji ambao unakwenda kucheza nao ni wachezaji ambao wana experience kubwa, kwa sababu ukisema JKT Tanzania kwamba ni timu ndogo, yani kwamba ni mechi ndogo, ni kutajia orodha ya kikosi cha wachezaji waliopo JKT Tanzania, pengine hata Khalid Aucho hajafanya makubwa kama wachezaji waliopo nini JKT Tanzania. Hassan Dilunga sio kwa JKT Tanzania. Kwenye soka la nchi hii kila mtu anajua ambacho ameshakifanya.
Okay.
Kimtaja mtu kama Daniel Lyanga kwenye nchi, nani ajui mchango wake kwenye soka la nchi hii? Kwa hiyo kusema kwamba ni mechi ndogo, mimi binafsi bado kwa hiyo nitakubishia. Kwa hiyo kikubwa kiujumla Yanga hawahitaji
Okay, sawa. Kwa hiyo kwa kiujumla Young Africans wanatakiwa kuangazia eneo la ushambuliaji tu ndio eneo ambalo kidogo bado lina shida
lina shida, yani eneo la ushambuliaji ongezwe mtu, kiungo cha kushambulia ongezwe mtu ambaye anakuja kufanya kazi, na eneo la kushambulia ambalo tunasema ni la mwisho kabisa, ni hawahitaji ongezeke, kama sio wawili basi mtu mmoja ambaye atakuja kufanya kazi ya kwenda kuwa maliziaji wa mwisho kwenye zile mipira ambazo zinatengenezwa kiungo cha kushambulia, itakuwa imesaidia kwa kiasi kikubwa Young Africans kuondoa ugonjwa ambao unapigiwa kelele.
na labda pengine kama atafanikiwa kuboresha eneo hilo la ushambuliaji, unawaona Young Africans wakifanya zaidi katika michuano ya CAF Champions League, eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa ni kidogo ni mtu anaingia anatoka anaingia anatoka.
Yes, wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu wapo kwenye mashindano. Umeona? Kwa hiyo kwenye mashindano yapo mawili. Yaani mpaka mimi Young Africans unavyozungumza swala la kimataifa siwadai. Yaani kufika hatua ya makundi mimi siwadai. Sasa kama kuna hatua ataipiga, yes waendelee, lakini kwa aina ya kikosi walichonacho kwenda kubeat na watu ambao wamepangwa nao kundi moja, timu kama Al Ahly, Belouizdad wale wameshacheza nao, Medeama pamoja na wenyewe.
Medeama pamoja na Young Africans
Hizi ni miongoni mwa Medeama wameshacheza na Yanga tu kwa nyakati tofauti na kila mtu akapata matokeo miaka ya nyuma huko.
miaka ya nyuma huko
Al Ahly wameshacheza na Yanga kwa nyakati tofauti tofauti. Belouizdad, sikumbuki kama kuna mechi ya Yanga na Belouizdad ambayo wameshakutana, itakuwa ni mara yao first time wanakwenda kukutana.
wanakutana,
Kwa hiyo hiyo bado sio shida. Yaani hiyo bado sio shida. Na Young Africans wao wamekuwa na mtaji bora kwamba kwa hiki kikosi msimu uliopita tumeona kilichokifanyika, walichokuwa wanakifanya, sio ugenini sio nyumbani, popote wanapata matokeo. Kwa hiyo na mara ya mwisho wamecheza na isingekuwa kanuni wao wangekuwa ni mabingwa kwa sababu wameenda kupata ushindi wa Arabuni.
ingekuwa ni mabingwa wa nani. Okay, naam.
Kwa hiyo sio jambo dogo.
Okay. Sawa. Mimi nafikiri tuishie hapa na tunaweza kuangazia baada ya action yenyewe kufanyika, tuone je, katika maeneo ambayo yalikuwa yanatazamiwa amefanyiwa vile kazi na baada ya kufanyiwa kazi kuna impact yote imetokea.
Ya, lakini kuna nimalizie, hata kama kutakuwa na uwezekano eneo la wing back lenyewe bado linahitaji mtu.
Okay.
Yani hakuna ulazima kuhitaji mtu, lakini bado linahitaji kulia.
Wing kulia. Lakini wana Skudu na Morocco ambao wanaweza kucheza wing zote.
Skudu mimi ni mchezaji ambaye binafsi mimi kiufundi ninavyomuona ni mchezaji ambaye unahitaji kuwa umeshapata matokeo afu anaingia kwenda kuburudisha watu. Sio mchezaji ambaye unaweza ukaanza naye yani hii burudani, sio hela.
Kwa hiyo sio mchezaji ambaye yupo kwa ajili ya special tournament, special.
Yaani sio mchezaji unaweza ukaanza naye ukaenda kupata naye nini? Ukaenda yaani ukaanza naye kwenye kikosi ukapata naye nini? Matokeo.
Na ni mimi nikuulize kitu kimoja katika suggestion ya wachezaji ambao wanatajwa kutua Young Africans, unaona wachezaji gani yani unawaona wachezaji gani ambao hawa kabisa baada ya dirisha dogo sioni Young Africans?
Basi waoni kuna wapo wengi. Kwanza Crispin Ngushi simuoni.
Huyo anaweza kabebwa na Tanzania. Unajua wachezaji wa Tanzania kidogo wana,
Sio shida. Uzuri wa Yanga sio kwamba wao sasa hivi hawaangalii kwamba wewe ni Mtanzania wewe ni nini. Wanaangalia current performance. Yaani wao kuangalia sio Tanzania sio ni nini, wao washatoka huko na mpira sasa hivi umeshatoka huko.
lakini pia wanaangalia na future.
Wewe fanya kazi itaonekana kama wewe ni mzawa, mpira utakubeba. Kama sio mzawa utakuja umekuja kufanya kazi inatubeba. Sio kwa hiyo kuna Dennis Nkane naye simuoni akiendelea kuwepo eneo lile kwa sababu naye ameona kama timu imemzidi uzito. Mchezaji mzuri lakini timu ishamzidi uzito. Lakini Morocco na yeye simuoni Akiwa na maisha marefu Young Africans
Na ni mkataba mmoja tu wa mwaka mmoja Aliongezewa mara baada, inasemekana mara baada ya kumkosa Philippe Kinzumbi wa TP Englebert Mazembe, akaongezwa mkataba mmoja.
ya mwaka mmoja. Ya. Wakamuongezea mkataba na Kinzumbi anatajwa kujiunga na Young Africans kama dili litakuwa limeenda vizuri.
Okay.
Kima Chivaviro.
Sawa, basi tutaangazia zaidi baada ya kuona kile ambacho kinazungumzwa kama kitakuwa kimeenda vile ambavyo tumekuwa tukisikiliza katika vyanzo mbalimbali vya habari, lakini pia na hata katika mitandao ya kijamii, lakini pia tukiwa tunarejea kauli ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Bana, sisi tuseme sasa hatuna la ziada, tumeweza kuzungumzia mambo kadhaa ambayo tulikuwa tunafuatisha kauli ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye alisema kwamba dirisha dogo halitopita hivyo hivyo, lazima wafanye kitu chochote kile kuweza kuongeza ubora zaidi katika safu yao ya kikosi cha Young Africans. Mimi ni Karibu Mashaka, nyuma ya kamera ni Goodluck Muhete, lakini Benedicto Misana ndiye alikuwa mchambuzi humu ndani. Sisi tuseme hatuna ziada, subscribe na kulike, utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zinazoendelea ndani ya chaneli hii ya Mawengi TV.